Naam, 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 mtazamaji wangu wa YouTube, huyu sio mwingine ni dokta wenyu Bibi Simba. Nimewaletea funzo. Kabla tuendelee na funzo, ningependa usubscribe, ushare na utie comment. Hiki ambacho unakiona ni mmea. Wengine wanautumia kama maboga. Okay, unaitwa maboga na unaliwa. Na pia ni dawa. Dawa ya kisawasawa. Hii dawa inasaidia wale ambao wanashika mimba na zinatoka. Pia inasaidia wale ambao hawashiki mimba kabisa kabisa. Pia inasafisha nyota. Na usisahau, nipo na dawa za mapenzi, nipo na dawa ukiwa ambao uko na mwanaume na kuthamini. Dadangu wala kakaangu, nipigie simu. Ukiwa na mwanamke hajawahi kuambia, babe, leo nawe umependeza, nipigie simu. Wale ambao ndoa zao zimevunjika, nipigie simu. Wale ambao wanatafuta kazi na wamekosa, nipigie simu. Wale ambao wanatafuta watoto wamekosa, nipigie simu. Pia ukiwa na mpenzi ambaye anakusumbua akili na amekukataa, usisumbukane na yeye. Pigia Bibi Simba simu. Pia ukiwa ambao unapata pesa na zinapotea kwa mkono hujui umetumia nini, nipigie simu. Na pia ukiwa na mke mwenza na humpendi, unataka aende, nipigie simu. Na pia kama uko na bibi ama ulikuwa na bibi akakutoroka, akakuacha na bado unampenda, nipigie simu. Bibi pia akiwa na bwana ambaye anapenda na amemuacha, anipigie simu. Na pia akuwe mwanamke ama mwanaume, tuseme kwa mfano bibi anapenda kufunga, angependa kufunga bwana yake, ila asihanyehanye nje, nipigie simu. Bwana pia hivyo hivyo, ukipenda kufunga mke wako, usisumbukane naye, nipigie simu. Maanake kuna wengine wanahanya hadi wanapitilisha. Usisumbukane na yeye. Ukinipigia tu simu hivi tuelewane. Kaka wala dada, hakuna siku yenye atawahi kuonana na mume mwingine nje wala mke mwingine nje. Utakuanga tu ni wewe tu. Anakufikiria tu kila pale anaenda. Usisumbukane. Fanya hivyo.